Kwa jina naitwa Ferdinand Nyati, ni meneja wa bandari ya Mtwara. Leo hii bandari ya Mtwara imeingia katika historia kwa kuingiza meli kubwa zaidi ya makasha yenye mita 240. Meli hii ni kiashiria cha kufungua msimu wetu mpya wa usafirishaji wa korosho kwa mwaka 2024 2025. Kama mnakumbuka, mwaka jana bandari ya Mtwara ilitumika kusafirisha korosho ghafi kwenda mataifa ya nje, lakini katika kipindi kwa mwaka jana tunafahamu kwamba meli nyingi zilikuja mwishoni mwa mwezi wa 10, lakini mwaka huu tumeona kuna mabadiliko makubwa na mwitikio mkubwa kwa mawakala wa meli kuleta meli mapema zaidi, na kama tunavyoona kwamba upatikanaji wa makontena mapema zaidi utachangia au utachochea zaidi wafanyabiashara wengi waweze kufahamu na kupata taarifa, lakini pia kupata makasha kwa wakati pindi minada itakapoanza. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na tunakushukuru kwamba tumeweza kufanikiwa, na hii yote ni jitihada za mahusiano makubwa ambayo serikali ya mkoa imekuwa ikifanya, lakini pia mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa nafasi yake, lakini pia jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa vyema na wafanyabiashara wanahamasika zaidi kushirikiana na sekta na taasisi za serikali kuhakikisha kwamba tunafanikisha mnyororo wa thamani wa usafirishaji korosho.
Na nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani swala hili la makontena lilikuwa ni gunzo kwa Mtwara. Mpaka mwaka jana alivyokuja Rais katueleza kwamba bandari ya Mtwara itafanya kazi. Kwa hiyo ni wapongeze wale wote ambao wanasimamia shughuli hii kama viongozi wetu wa serikali, wamesimamia ipasavyo. Na mimi kama mbunge naishukuru serikali, namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona sasa wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi, wananchi wa Ruvuma kwenye package ya korosho wana uhakika sasa kama korosho zitapita Mtwara, na wanufaika wakubwa ni wananchi kwa ujumla kwenye maeneo husika nilota. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, asante.
Kupitia kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, leo tunashuhudia bandari ya Mtwara ikiwa na uwezo wa kupokea meli kubwa ya mita 240. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake kwetu kwamba korosho zote zipitie bandari ya Mtwara. Leo tunaona wakati tunaelekea kwenye minada, tayari tumeanza kupokea kontena hizi 458 ambazo ni kiashiria tosha kwamba wasafirishaji wetu wako tayari kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha korosho inapita kwenye bandari ya Mtwara. Nitumie nafasi hii kuwahakikishia wanunuzi wetu wa korosho kwamba sisi kama serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kusafirisha korosho kupitia bandari hii ya Mtwara vyote vitakuwepo kwa wakati na huduma zote zinazotakiwa ili waweze kusafirisha korosho yao vitakuwepo kwa wakati. Watu wetu wa bandari wamejipanga vizuri, teknolojia iko vizuri. Kwa hiyo jukumu lao walilonalo ni kuhakikisha wananunua mzigo wao kwa wakati na kuufikisha bandarini kwa wakati ili uweze kuondoka kwa wakati, kwa sababu wasafirishaji wameshatuahidi kwamba wataleta meli zao kwa wakati, lakini wataleta kwa makasha kwa wakati. Kiashiria ni kwamba leo tunapokea makasha haya 459 na yatashushwa kwa masaa 24. Leo mpaka kesho makasha yote 459 yatakuwa yameshushwa. Kiashiria kwamba bandari iko tayari, imejipanga, miundombinu iko tayari. Changamoto zote zilizokuwepo mwaka jana wakati tunafanya kazi hii zimefanyiwa kazi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe wajipange vizuri, serikali iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia ili soko la korosho kwenda nje liweze kufanyika kwa wakati.